Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.
Tanya, Gigy and Amode, they are chasing me from the house. I'm going back home. License. Yeah, I'm waiting. What's the bag? I didn't touch her yesterday. They're chasing see Gigy. She's chasing Michelle and Mother. They're chasing me out of their house. Seriously, I've been with this chick. She went out yesterday. She didn't come back. She didn't come. Damn, man.
Kaona kama mimi nimemfukuza, sijui nimemfanya nimfukuze mtu ambaye nimemleta mwenyewe, nimemlipia visa mwenyewe, nimemlipia tiketi mwenyewe ya kuja na kuondoka, alafu nimfukuze mtu ambaye nimekaa naye mwenyewe, kila kitu juu yangu, nime give up kila kitu mwenyewe kwa ajili yake, alafu namfukuza. Nimfukuze mtu ambaye najua hana pa kwenda. Namfukuza mtu alafu anaenda kupost eti I need help. You people must be awake. Je, kuna mtu akishaonyesha, yani ukishaonyesha unampenda mtu unamkubali ni shida. Na mtu akishajua ni weakness yako, ukipenda unaonyesha, basi ni tatizo. Na yeye kumuonyesha si kwamba tunataka eti aje. Yeye anataka kiki hapa, amepata kwa bongo, ila sio kwangu mimi. Sababu yani kiki atapata, lakini pia itamcost, kwa sababu yani nikisema mimi nafunguka mambo yake hapa, maisha yake, sijui ndani yake na yani sijui yani kuna vitu vingine kwa sababu yani mwanaume unamsaidia kila kitu yani, afu eti baadaye tena eti kwanza hata mtu haoni aibu kuonyesha eti watu wananifukuza. Unafukuzwa kwamba yani mtu alikuwa anakusaidia vipi mpaka nikufukuze? Kwa nini nikufukuze? How yani like how good enough baadaye nikufukuze kwamba ati mimi sikizeni, yani maisha ya kutumiana sasa hivi, kusindikizana kwenye utajiri au kupeana majina. Akajua kwao kama maisha magumu hapa Tanzania yenyewe ni ngumu hivyo hivyo ndugu yangu. Na corona hii kama mnavyoijua ni ngumu sana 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 kuvumilia ujinga. Kila mtu akafia nchini kwake, wewe unanitania?
Pambane kwao.
Yaani kwa wewe unafungia mimi mtu mzima sasa hivi hata trekta na nyolea hata wewe unataka kunifungia ndani mimi, unanipiga kama mtoto mbele ya madereva barabarani mimi hayo.
Alafu unataka kula
Afu unataka kula, unataka internet, unataka nini? Unataka kuwasiliana na ndugu zako.
na usitoke ndani.
Umenivunjia simu, tena ngoja niwaonyeshe. Sina simu hapa, nimekuja kwa shoga kuja kuongea na nyinyi. Maana nyinyi ndio mnanipa ugali na waheshimu, kaja kumesi kwenye makazi yangu, mimi sikage maisha yangu ovyo mitandaoni. Hivi kweli mtu simu anabamiza hivi ukutani, unalingia simu wewe? Sina unakuweka jeuri na kuvunjia simu iko hivi. Janulia babake, janulia mamangu, kwa mamangu boss lady. Hii iPhone Pro. Yaani ni dream ya wote mjini, dream ya watu wote, dream ya kila mtu. Mtu anataka kufanya simu ya milioni 3,700,000 hivi. Umenunua mpya, una hadi box. Alafu na bado unamsamehe, anaenda eti anakaa chini anakupiga, anainua mikono yake anakugusa. Eti kuheshimiwa, kuheshimiwa yani hii ya kisawa kwenye dunia, naomba ya kisawa pia. Jamani muelewe ya kisawa. Wewe mtu unajua kabisa mimi ningesema sasa hivi niko kwenye mishe zangu na puyanga. Najua naingiza shilingi ngapi. Yaani tu hata nikikaa na watu hata kama sidangi, mtu atachukulia nafanya nini? Anajua mimi naingiza shilingi ngapi. Unakaa naye asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, mnalala mnaamka, unapika. Eti usipopika anakwambiaje? Mbona hujanipikia? Hivi kweli mtu anaona kama ni wajibu wako kufanya hivyo vitu? Ni wajibu wangu mimi kufanya hivyo vitu vyote. Yaani ilikuwa ni lazima. Afu kimwambia kwamba mimi kufanya vizuri. Yaani kufanya ni nini? Kuna wanaume wangapi?
Tulia, wanaume wako wengi.
Yaani wangapi? Anajua mimi nimekutana na ameshakutana na vitu sivielewi.
Tafuta anakojua majini.
Shafumuka fumuka. Hii ni nini? Mtu unamwapisha tu, unamkubali, unamheshimu. Yaani mimi sitaki hata kumuongelea masiri yake kwa sababu haitonisaidia chochote. Ila kumdhalilisha mamangu imeniboa.
Mzalisha mama shenzi
Imeniboa. Kumweka. Mimi mwenyewe mamangu simwekagi kwenye mitandao, namjua ndio ni chizi zaidi yangu, ni kichaa na ajali. Okay, lakini still mamangu hata kama mimi naishi naye vipi, mtu yote hataki kumtuti mamangu vibaya mbele yangu.
kabisa.
Alafu nika yaani hiyo kitu ndugu yangu, hata aseme nimemfukuza na mbeleko na vinanda, aende. Aende.
Mimi bila mama ningekuwa hapa. Mtu mwenye historia yangu, okay, nimezaliwa chooni it's okay, lakini angesema ni push tu kwenye iko chooni ningetumbukia kwenye, ningekuwa hapa.
Mama ndo kila kitu.
Ningekuwa hapa. Naongea hivi kwa sababu kuna vitu hata mama yangu anaweza kaona mimi niko upande ambao mimi ndio mjinga mshenzi, lakini hapana, sijai kumtukana mamangu vile.
Heshima wazazi.
Ambia mamangu, da wewe. Yaani mimi mtu mi baba mtoto wangu nimeachana naye kisa mama yangu, kama watu hawajui. Mtu akimtukana mamangu sina tena, yaani najua nakupenda lakini siwezi, nafanya nini? Mimi nikiumwa naweza kushika hata damu yangu mama yangu, sio hata Insta, sio hata yeye, sio hata Maira.
Sio mtu mwingine yoyote. Yeye atatoka ataenda kwa atachukua wanawake wengine.
Ataenjoy na maisha yataenda.
Mama kama
Lakini sasa unakuja unaona huu ni ujinga. Na ujinga siwezi kuvumilia mimi, na sijawahi kuwa na habari za kufanya vita za mtu za kumnyosha au kumuonyesha kwamba awe vipi. Mimi sio mwalimu wa maisha ya mtu. Kama yani sijamfukuza, katoa mabegi yake, kakataa kuongea na mamangu. Mamangu kaja aongee na yeye, kakataa kuongea na mamangu, kaanza kumtukana.
sawa.
Namuita mamangu mimi mlevi. Hata mamangu angekuwa anakunywa nini, still mamangu hana haki ya kutukana matusi yoyote na mtu yoyote mbele yangu eti naangalia. Eti kisa mtu eti za dunia nzima kwamba kila mtu anajua wewe ni nani. Still unajua kabisa huna chochote, huna lolote. Heshima ni kitu cha bure. Igiza basi, muigizie tu mama yangu. Kama unaona ningekuwa ni ngumu sana za kumtukana mtu, neta mtu ajeje kwa nia hizo, afu eti akuache uendelee kukaa ndani na mimi Gigi Mahera. Kweli inabidi nibadilike. Hamisa kama hivyo. Mtu anaona akikupoteza unaona kama ndo umefika umemaliza tena. Yaani ndo yani huwezi tena, hamna wengine wanaweza shughuli ile. Yeye ndo kazaliwa nayo, kungwi maridadi, kataradadi kafikia hengo. Ndugu yangu, anayekuthamini mthamini. Watu wachache na corona hii maisha yalivyo magumu. Si nini, si nini, sijui anaenda kabisa mwanaume kwanza kanishtua. Unaendaje kupost eti mwanaume sina hela, I'm broke, I'm out, they kick me out. Wewe hata uonyeshe basi unagonga geti tunakaa nje. Hapana, usiwete maigizo. Mimi mwenyewe actress ndugu yangu. Umeondoka mwenyewe, hutaki kuongea na umesema unaomba leseni yako, unaomba vitu vyako, unataka kuondoka. Mimi sikupe wewe na kung'ang'ania nikuvute magoti au nikuvute nikufunge kamba, basi usiende. Yaani nianze kumwambia tibaki babangu. Nimeshindwa kumzoea babangu na kafa, hajabaki nimzoee yeye, binadamu anapumua, anajua nini anakifanya, mtu mzima, baba kabisa, ana mtoto anamtegemea. Sasa nataka kuongea vitu vingine, it's very shame on him. Yaani unajiita kabisa huna mia huna nini. Yaani mimi sijui nimwambiaje. Au kabisa hii yani anazidi kwamba awaonyeshe Instagram sijui nyinyi sijui sasa ndo sijui mtanisaidia nini sasa eti kwamba mimi namtekia namsaidia. Ni roho yangu. Wala si kwamba eti kwa sababu ya kitu hamna kipya, nasaidia yeyote mbele yangu naona na yani ni yeye nilimpenda na nilikuwa namuona kweli ana shida kasaidiwa, lakini ndio uende ukawaambia umati kwamba watu waone yule ni yani kwamba watu kuna wanawake ambao iko kitu hawawezi kukifanya na ni ngumu. Hata mimi nimekuwa nikikifanya ambako watu round yangu wasielewe kwamba yeye hana chochote. Kama kaonyesha ni kweli hana, lakini sijawahi kutaka mtu yote aone au ajue. Kumheshimu tu iko inatosha. Kunipiga kote hata kutokuambia iko inatosha. Kunifanyia yote alonifanyia ilikuwa inatosha. Sasa kuja yani mimi angenipost tena, angewezekana angetafuta ana vitu vibaya vya kunizalilisha. Sasa mama yangu, eti see these useless people, my mom she's useless. Bro, haina noma. Haina noma.